Alaikum ndugu waandishi wa habari, labda niseme tu kwamba katika kamati yangu ya waamuzi kwamba sasa hivi tunaendelea na ligi kuu pamoja na ligi ya kanda ambayo imeanza jana tarehe 16 kwa mzunguko wa awali. Tumeona kwamba viwanja vinne vimefanyika mashindano haya ya ligi ya kanda ikiwemo Amani, Cairo, Kitogani pamoja na Kinyasini. Na nafikiri waliofuatilia matokeo ya mechi hizi waandishi mnayo na tayari mmetuma. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba katika mchezo wetu ambao tuliocheza Kitogani, kidogo ilitokezea sitofahamu ya mwamuzi kutokuumudu ule mchezo, na imepelekea mpaka timu ya chuoni kutuletea barua malalamiko kuhusiana na mwamuzi huyu. Kwa hiyo nafikiria sisi wenyewe tulishuhudia, kama mimi mwenyekiti nilikuwepo katika eneo hilo, na tumechukua hatua ambazo tunaona zinofaa juu ya mwamuzi huyu. Kwa kweli hii barua inaeleza mambo mawili, ambayo cha kwanza kuhusiana na maamuzi mabovu juu ya mwamuzi aliochezesha, na jingine wanalalamikia kuhusiana na leseni ya mchezaji ambayo imeingiliana jina sahihi lakini picha imeingiliana ya mchezaji mwingine. Kwa hiyo hichi ndo alicholalamikia. Kwa hiyo hata mimi hii barua sio yangu kwa sababu sina nakala ambayo hii ni ya bodi ya ligi, lakini kwa vile ameniambia na wewe na kuhusu nimepewa, lakini kama kamati ya waamuzi hatuna nakala barua hii. Kwa hiyo nitasema kwamba kwa vile mwamuzi wangu kaandikwa humu na mimi itakuwa inanihusu, lakini sina nakala barua hii. Kwa kweli hili nimeambiwa lipo, na hata mimi kiongozi wa chuoni nilimwambia siku ya pili anapona uhalisia kama huu unafanyika, basi atoe taarifa na sisi kuweza kumpangua huyu mwamuzi, kwa sababu tayari imani ya mwamuzi itakuwa timu ya chuoni haiko naye tena. Kwa hiyo sisi tunapaswa kama kamati ya waamuzi mwamuzi huyu kumpangua, ikiwa kama kweli ameenda kuzungumzia kuhusiana na mchezo, ikiwa sio kweli hajazungumziana uhalisia wa mchezo, lakini kiubinadamu mtu yoyote ataona kwamba huyu wakati ni referee, kwa hiyo lazima ataenda kuzungumzia hali ya mchezo unaofuata. Kwa hiyo mimi ningekuwa nimelipata mapema, basi huyu mwamuzi tungempangua ili kuondosha hizi bla bla ambazo zitakazotokezea uwanjani. Kwa upande wa ligi kuu kuna malalamiko ambayo sio ya barua, ni ya vilabu wenyewe tu, na niseme kwamba mchezo huo hata na mimi mwenyewe nilikuwepo, mchezo kati ya JKU na KVZ ambao mwamuzi wa mchezo huu hakuweza kuumudu. Kwa hiyo na yeye tumemsimamisha kwa raundi tatu, ambaye atasubiri JKU na mafunzo kwa raundi tatu ambazo hizi tutampa na barua ya onyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe ajitathmini, na ataporudi tutamwangalia tena, pindipo makosa yale yale akiyarejea tena, basi mwamuzi huyu sisi tutamfungia na kukaa juu, kutojihusisha kuchezesha mpira, ikiwa ni mabonanza pamoja na ligi zote ambazo zinasimamiwa na ZFA mpaka wilayani.